Game ya leo ni nini?
Matarajio ni kuchukua point 3 dhidi ya Singida Big Star.
Tu.
No discussion, hakuna namna.
Mmejiandaje kama mashabiki?
Yaani sisi sio mashabiki, licha ya kujiandaa sisi pia na timu imejiandaa kuchukua point 3. Unajua sisi ni timu kubwa kwenye bara la Afrika. Sisi timu kubwa Tanzania. Kuna muda mwingine tusibembelezane, lazima tuambizane ukweli. Mambo ya kusema nadhani nadhani hakuna. Tumekuja Singida kuchukua point 3. Kwa namna yoyote ile lazima watoe point 3. Singida ni timu ndogo kwetu sisi. Sisi Simba ni timu kubwa. Hatuna sababu sisi kuja na hofu kumgwaya Singida. Sisi leo kwa ukubwa wa Simba tungekosa kuja hata sisi mashabiki. Tungeamua wachezaji tuwaingie liti pap wakacheza, mashabiki wote wasiingie, tunachukua point 3 dhidi ya Singida Black Star. Kuna muda hawa Singida lazima tueleze ukweli. Singida ndio wanatakiwa watengeneze hofu na sisi na heshima na sisi. Sio sisi tuwe na hofu na Singida. Ukubwa wa Simba utakuwa haupo. Na ndio maana waandishi fanyeni research. Baada ya kutembea mitaa yote hapa, sijui Ubungo, sijui wapi, mmeona timu gani ina nguvu kati ya Singida na Simba? Wanachama wengi wapi ambao mmeona mashabiki wa hizi timu? Ni Simba. Kwa hiyo sisi ukubwa, na ndio maana nikasema sisi ukubwa wetu hatuna sababu ya kuwabembeleza Singida. Tumwambie Tumasanza, tumekuja kuchukua point 3. Akitaka atatoa, asitaki atatoa. Atatoa first half, akikataa second half. Akiwa mbishi zaidi, tunamsubiri mwamuzi akinyanyua kibango chake, tunakwenda tunapiga. Pa!
Hebu rudi hapo.
Yaani akishindwa kutoa first half, second half akawa mbishi, zile dakika za kufidia 4 zile, Masanza lazima atoe.
Na Singida ya.
Na nilichogundua Singida baada ya kufanya research, kuna pesa inatembea na miguu kama binadamu.
Pesa ya Singida au ya
Sasa sijui ya nani nimekutana nayo inatembea. Na taarifa baada ya kujilizisha, ile hela kwanza ilikwenda Kigoma na miguu yake ikafeli.
itoka Singida?
Ikatoka Kigoma ikatembea, ikaja Dar es Salaam ikafeli.
Ikafeli. Sala.
Hela ina miguu nga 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 nga.
Nani anapeleka hiyo hela inatoka Singida au?
Na hela imetembea sasa imekuja Singida. Na naambia Singida itaondoka.
Itapita na hapa?
Kuna pesa hazitumiki shehe. Kuna pesa za moto. Unazitumiaje wakati wamba wanakuja kufanya shughuli? Kwa hiyo lazima niwaambie kupitia Ayoma TV nanyi waandishi wa habari, tumekuja Singida sio kumbembeleza Singida. Tumekuja Singida kuchukua point 3 kwa Singida.
Eh?
Yes.
Hamtaki majadiliano.
Hakuna sababu ya kumbembeleza Singida. Unajua kuna muda mwingine huruma inaweza kukupelekea matatizo kwenye familia. Baba, kwenye familia kuna muda mwingine lazima ufanye maamuzi magumu ili familia inyoke na isimame kwenye mstari. Na ndio maana leo unaweza kumkuta mama anamchukua mtoto wake wa miezi 2 au anamchukua mtoto wake wa siku 2 anakwenda kumchoma sindano. Maana yake nini? Japokuwa itamuumiza lakini itakuwa nini? Tiba.
Ba na kinga.
Kwa sisi ukubwa wetu hatuna sababu ya kumbembelesha Singida. Hivi leo Simba tuje hapa sisi tunyongee kwa sababu ya Masanza? Tunawagonga Singida leo. Niwaambie wana Simba wasiwe na hofu. Niwaambie wana Simba waondoe mashaka.
Bana pale mbele wana Elvis Rupia.
Yaani hivi, usimalize maneno. Hapa wangekuwa na Cristiano Ronaldo, hapa wangekuwa na Messi, mizali wako kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano, wako kwenye mkoa wa Singida, tunakutana katika uwanja wa Liti, tunakuja kuchukua point 3 dhidi ya Singida. Mwaka jana sisi tulichukua pointi hapa, Masanza akalia yule, wakati huo haijaitwa Singida Black Star.
Ilikuwa inaitwa EF wakati huo.
Sisi tukapiga moto humo. Che, sisi tumepanga mwaka huu tuwe mabingwa NBC. Moja kwa bingwa kuhakikisha kwamba tunachukua pointi kila eneo. Tumekwenda mikoa yote tumechukua pointi. Na leo katika mkoa wa Singida katika uwanja wa CCM Liti tunachukua pointi.
Mtishiki nyie.
Unajua kuna muda mwingine hata waandishi tupeni nafasi yetu sisi kama klabu kubwa.
Sasa. Lakini sisi tunachukulia kwamba mchezo wa mpira wa miguu lazima uheshimike, matokeo yake
Kuheshimu mchezo wa mpira tunauheshimu. Hatuna sababu ya kuto kuheshimu mchezo wa mpira. Lakini sisi kama wakubwa hatuhitajiki kuwa na hofu. Kuna heshima na kuna hofu. Sisi tunaheshimu Singida kama moja ni timu ambayo inaoshiriki kwenye ligi ya nini? Ya NBC, lakini hatuwezi kukaa kuwa na hofu na nani? Na Singida. Sasa leo Simba tuwe na hofu na Singida. Kesho kutwa tunahitaji kwenda Uarabuni, tutafanyaje? Tutaenda? Kama Singida tunamuogopa, kama Singida tunakuja kwa hofu, kesho kwa wale CX Sfaxien tutakwenda?
Vaccine. Ni kwa huwezi kwenda.
Tutakwenda?
Hawezi kwenda.
Sasa tuna hofu na Singida. Singida leo anakaa. Singida leo kama chakula mkate.
Hamna hofu nayo, lakini mnamheshimu.
Singida kama chakula mkate. Kwa chai ya rangi inakwenda, kwa chai ya maziwa inakwenda, kwa juisi inakwenda.
Kwa maji
Maana yake ukigundua kwamba wewe umeumbwa kuwa mkate, mwanadamu lazima afanyeje? Ale. Kwa Singida leo kiulaini.
kama mnanawa.
Wala hatuna shida. Wote unaona asubuhi saa hizi tumeshapendeza, tunanukia, tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Watu wanasema kama JKT Tanzania alikuwa yale itakuwa Singida.
Sisi tunachotaka ni kupata pointi 3.
Haijalishi kwa nani.
Haijalishi goli ngapi. Sisi tunahitaji hata nusu goli kama utaratibu unaruhusu.
Bwana, ikiwezekana kama kuna nusu
Hata nusu goli.
nyie mpewe mtalipata.
Sisi tunahitaji ubingwa. Sisi tunahitaji kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika mwakani.
Sawa.
Tunafikaje huko? Kufika kwetu huko maana yake lazima tupate matokeo mazuri kwenye ligi ya NBC. Si Simba kwenye ligi ya NBC ndio tuna mwalimu bora kuliko klabu nyingine yoyote. Simba kwenye ligi ya NBC tuna benchi lililosheheni la ufundi kuliko klabu yoyote, sio Tanzania tu, pamoja Afrika Mashariki na Kati. Waandishi sema sisi tuna watu 9 wanashughulika katika mambo ya ufundi. Nendeni mkafanyie hiyo research. Leo tuogope Singida, kuna mtu mmoja akikaa pale mweusi kama mimi atusumbue.
Kwani weusi kitu gani bwana Kisugu wewe? Weusi kitu gani watu wanapiga kazi?
Yaani hapa naamini kwamba huo muda haufiki. Kama uko mbali shehe.
Bana wewe.
Hey! Sisi wengine tulisimama kula sikukuu. Sikukuu yetu inaanza leo baada ya kipenga cha mwisho pie pie.
Yaani sikukuu nyie hamkula.
Singida akashachukua goli zake 4, watu wale mdogo mdogo.
Krismasi nyie labda kwa sababu siku Krismasi kuna mtu aliwasha 4G.
Hey!
Ndio maana hamkula sikukuu. Mngekulaje mtu wa 4G?
Unajua kuna mdudu mmoja anaitwa kiroboto.
Namjua.
Ukitaka kumtoa lazima utafute mti ambao mbele ufanyeje, uliochongoka. Wataalamu sisi wa ndengeleko tunasema sindano. Kwa hiyo sindano ndio unajua inakwenda kumtoa nani? Kiroboto au funza kwenye mguu. Maana yake unapangilia kabisa funza huyu ukitaka kumtoa lazima utumie nini? Sindano. Wewe tunafika mahala kama mtu anaambiwa fulani leo lazima afunge na anafunga, hapo kuna mambo. Wewe acha bwana wewe.
Bwana anaambiwa afunge Kisugu wewe. Watu wanagusa
Wewe mpira wa miguu anaambiwa leo fulani lazima afunge.
Watu wanagusa
ile ni gusa.
Anaambiwa kipa ukimwona Kisugu kapiga wewe bonyea.
Gusa achia ile twende
Nani anakwambia shehe? Nani anakwambia haya?
Gusa achia.
Mpira wa Tanzania uko wazi shehe. Kila mmoja anaujua. Na ukitaka kuamini leo mtu anaambiwa Kisugu akipiga usidake. Alhaji akipiga daka. Acha mazingaombwe bwana. Tuzungumzie mpira Singida Simba na Singida Big Star.
Watu wanasema
Achana na mipira mazingaumbwe cheusi chekundu.
anakimbiza mwizi kimya kimya.
Achana na mipira futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Kimya kimya mwizi anakimbiza.
Nani kwa kwambia maneno hayo? Mipira ile si sawa sawa na dafu ilikuwa juu tu. Unapataje dafu bila kulifanyeje?
Dafu.
Hey.
Kidogo liko chini. Kata kidogo mchuzi huu hapa.
Leo mambo mtaona leo mwaka huu lazima maji watetama.
Majaya haya.
Hey.
Watu watatoka.
Mwamba kakaa pale juu, ukitaka kutuangalia nyanyua singo hivi geuka.
Bana
Tunatokaje pale?
mazito.
Hatoki.
Ewa kwa
Kwa hiyo mimi nakwambia mpira mizingaombwe hii achana nayo. Lakini pia lazima nishukuru tuko hapa Singida. Mambo yanaendelea vizuri. Rafiki yangu Sharm wa Kariakoo, mtaalamu wa kuuza makava huyu, ajue mwanawe niko Singida. Na asili ya Singida shehe kuna kuku. Acha.
Tari.
Singida ni mji mmoja uliopoa sana, wenye watu wakarimu mno. Lakini pia tusifie management ya Singida, mji umekuwa msafi. Wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa, lakini namwambia mheshimiwa diwani aliyefanya mimi nimeyasikia. Tutakutana jioni tutazungumza zaidi.
Shukrani.